Hujambo na karibu. Mkuu wa wanajeshi humu nchini Jenerali Francis Ogolla aiaga dunia. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa karibu. Leo hii masaa ikiwa ni saa 8 na dakika 20, nchi ya Kenya imeshuhudia ajali ya ndege katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hii imethibitishwa na Rais William Ruto kupitia hotuba yake ambapo alionyesha huzuni kwa taifa kupoteza mkuu wa wanajeshi nchini Jenerali Francis Ogolla. Pamoja na Jenerali Ogolla kwenye ajali hiyo ya ndege, wanajeshi wengine 9 waliaga dunia huku wawili wakisalia. Waliofariki ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Brigedia Swale Said, wa pili ni Colonel Duncan Kenter, wa tatu ni Lieutenant David Sawe, wa nne ni Major George Mogandu ambaye pia alikuwa ni pilot kwenye ndege hii. Tano ni Captain Swara Mohamed, wa sita ni Captain Hilary Litali, wa saba ni Senior Sergeant John Kinyua, wa nane ni Sergeant Clifton Omondi, naye wa tisa ambaye ni wa mwisho ni Sergeant Rose Nyawira. Wote hawa walikuwa wameondoka jijini Nairobi asubuhi hii na ndege ya Kenya Air Force ili kuzuru mambo ya kiusalama na pia kuangalia miradi za shule, yani school renovation, katika maeneo hayo. Ni mwisho wa taarifa hizi, ila usiende mbali, maana tunazidi kurejea na habari zingine kuhusiana na mambo haya. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kumbuka Kenado Media ndiyo channel pekee nambari 1 nchini kwa kuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Jina langu ni Ken.